Wanafunzi wa shule za sekondari humu nchini wamehimizwa kutilia mkazo masomo ya lugha za kigeni wakati wanachagua masomo yao. Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa na taasisi ya lugha za kigeni na masomo ya kimataifa hapa nchini, washikadau walihimizwa wanafunzi kutia bidii katika masomo hayo, kwani hapo ndipo ajira za siku za usoni zitapatikana. Wanafunzi wa kiume walipewa changamoto ya kutia fora zaidi, kwani takwimu kutoka taasisi ya elimu zinaonyesha kuwa wanafunzi wa kike ndio wana ari zaidi ya kujifunza lugha hizo tofauti na wenzao wa kiume.
Ala, nikileta pia mtu wa Spanish. Mnaangalia hizo.
Manufacturing, and then there is a food service working.
Chap chap.
If I go to Germany, I have to know the German language because if a person in Germany approaches me, they will approach me thinking that I know Arabic, the Germany language.
Kumekuwa na shule karibu 50 na katika shule hizi nyingi ni shule za wanawake, na vile vile tumekuwa na wataalamu karibu 100 ambao kwamba wengi ni wanawake, wataalamu wa lugha, wataalamu wa ajira, wataalamu wa uhandisi, wataalamu wa udaktari, wanahabari, na wamekuwa na pia mawakili. Almuradi wamekuja kuweza kuwasomesha hawa watoto vipi wataweza kuchagua ajira na vipi wataweza kusaidia katika maisha yao.